Kabisa meneja ya bandari wa Tanga tarehe 30 mwezi wa 9. Ndugu meneja ya bandari, sisi Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi tumekuja kujitambulisha kwa lengo la kushirikiana katika ujenzi wa taifa. Jukwaa kwa sasa linaongozwa na mwenyekiti Rahma Francis Likate ambaye kwa sasa yupo safarini kwa dharura. Ndugu meneja ya bandari wa Tanga, jukwaa lina malengo makuu manne. La kwanza, kuelimisha wanawake kujiinua kiuchumi. La pili, kuhamasisha wanawake katika masuala ya maendeleo na kugombea nafasi mbalimbali katika uongozi. Kutoa elimu mbalimbali katika kupiga vita dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake. Kuhamasisha wanawake katika kuomba mikopo inayotolewa na halmashauri ya 10% ili inayotolewa kwa wanawake, vijana na ndugu zetu wenye uhitaji maalum. Ndugu meneja wa bandari Tanga, Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi la Tanga tunaahidi kushirikiana na bandari katika kuleta maendeleo ya Tanga. Tunaamini kuwa bandari ya Tanga ni lango kuu la uchumi. Kwa hiyo basi tutaitangaza vyema kama jukwaa ili kuleta mafanikio katika jiji letu na mkoa mzima wa Tanga kwa ujumla. Tunatoa shukrani nyingi kwako na kwa wafanyakazi wote wa bandari kwa kupokea Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake wilaya Tanga. Tupo tayari kufanya kazi pamoja nanyi. Kauli mbiu yetu, Jukwaa la Wanawake, Uchumi Imara.
Mpaka tumefika hapa pia tunatamani tusiondoke kama tulivyokuja. Yaani tuondoke na kitu ambacho tutasema leo tumeenda bandari, tupate kujua viwili vitatu. Na malengo kama yalivyoelezwa hapo, lengo ni kumkomboa mwanamke. Tupambane sisi kwa sisi, tushikane sisi kwa sisi. Kama kiongozi wetu anayetubeba ni mwanamke, basi lazima na sisi tupambane, tuonyeshe kwamba tunaweza. Kwa hiyo tuko hapa kujifunza pia. Tunatamani kujifunza mengi kuhusu bahari, bandari na nini. Kama nafasi itakuwepo, tutashukuru sana. Na tunachoomba ni kufanya kazi pamoja. Tunaomba ushirikiano wenu, kwa sababu jukwaa bado jipya, lina mambo mengi ya kujifunza, lina mambo mengi ya kufanya, lakini sisi kama sisi peke yetu hatutoweza. Ndio maana tuliamua kuandika barua za kuomba wadau mbalimbali tuweze kushirikiana nao kwa njia moja ama nyingine, kwa vyovyote, kwa mafunzo, kujifunza na kuelezana changamoto. Ni hivyo, kwa tunahitaji ushirikiano wenu sana. Sisi tuko pamoja.
Wanawake uwezeshaji kiuchumi ni wilaya.
Wilaya.
Karibuni sana. Namshukuru Rais wetu mwanamke mwenzetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha bandari ya Tanga kutupatia kiwango kikubwa cha pesa na kutatua zile changamoto ambazo tulikuwa tupo nazo. So far bandari ya Tanga haina changamoto ya kina kifupi cha maji. Kwa hiyo kina ni kikubwa, kimeongezwa sana zaidi ya mara 4. Kwa hiyo zamani ilikuwa mita 3, sasa hivi mita 10 na. Kwa hiyo so far mambo yetu ni tunasema mambo ni wa. Meli tunazohudumia sasa hivi ni kubwa sana. Meli ambayo inapaki Dar es Salaam, inapaki Mombasa, inapaki Beira, tuna uwezo wa kuihudumia. Kama mnaona huko barabarani mnakutana na magari mengi sana.
Ndio sana tena.
Tumepokea meli nyingi kwa kipindi kifupi baada ya maboresho kukamilika. Kwa hiyo bandari yetu kwa sasa mambo wa. Na katika mambo wa hayo yanaendana na fursa. Sasa tunaenda na kwenye swala la fursa kama tulivyopenda kufahamu. Fursa ziko nyingi tu. Yaani bandari ikipanuka au ikifanya kazi vizuri, kwa hiyo na mambo mengine mengi huku nyuma yake yatakuwa yameboresheka. Kwa mfano, meli zinakuja nyingi, mizigo inakuja nyingi, magari yanashuka mengi. Kwa maana hiyo petrol station za Tanga zitapata fursa ya kuweka mafuta kwenye magari.
Madereva wanakuja zaidi ya 400 katika mkoa wetu, labda kwa kila meli, maana meli moja inaweza ikaja na magari 400. Kwa maana hiyo tutapata madereva 400. Wapo ambao ni Watanga hapa hapa wanapata hiyo fursa, wameshaanza kupata. Wapo ambao wametoka Dar es Salaam. Kwa maana hiyo kuna masuala ya vyakula, masuala ya bodaboda, masuala ya mama ntilie na masuala kedekede. Kwa hiyo kwa ujumla wake Tanga imeamka. Fursa ni nyingi ambazo zinaendana na upanuzi uliofanyika katika bandari ya Tanga. Hizo ni fursa chache tu ambazo nimezisema, lakini ziko nyingi. Swala la mashirikiano ambalo ndio kubwa zaidi, kama alivyotangulia kusema Curtis hapa, sisi bandari ya Tanga tuna ushirikiano mkubwa. Ni moja ya taasisi ambayo ina mashirikiano mazuri na kwanza na serikali ya mkoa, pili chama tawala, na vile vile na taasisi mbalimbali kama vile ya kwenu.
Mm. Sawa sawa.
Zungumzia swala la na wanawake kujihusisha na uchaguzi unaofuatia.
Mm.
Mwaka jana tulipata mwaliko ukiwahamasisha wakina mama, wakina baba, vijana, ukiwapa fursa katika uchaguzi unaokuja, labda kuna nafasi hizi na hizi na hizi na hizi.
Mm.
Sasa na nyie kama jukwaa lenu la wanawake vile vile mnaweza mkaandaa barua kwa meneja wa bandari, hususani kwa wakina mama, kuwahamasisha kugombea, labda kama kuna nafasi ambazo zinawahusu wanawake kama wanawake.
Mm. Mm.
Pia tutapokea, wapo watu mbalimbali huku wana uwezo.
Mm. Ni kweli.